Mathayo sura ya 23 mstari wa 23, alafu tutasoma pia Mathayo sura ya 5 mstari wa 20. Mathayo 23 sura ya 23, Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Jamani, hii inayoitwa mnanaa, bizari na jira, haya ni mazao ya shamba, ni miti ambayo inazalisha matunda ya namna hiyo, ndiyo majina yake haya. Kwa hiyo ni miti, ni mazao. Mathayo sura ya 5 mstari wa 20, Biblia inasema maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Sasa nimesema hii mistari mahususi kabisa kwa sababu ni mistari ambayo mara nyingi inaleta mkanganyiko, hasa katika eneo la zaka. Katika eneo la zaka, kwamba tunamsikia Yesu anasema nyinyi Mafarisayo ni waaminifu katika kutoa zaka, lakini kuna mambo ya muhimu mmeacha, mambo ya adili mmeacha, mambo ya rehema mmeacha, mambo ya imani mmeacha. Alafu kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 20 anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Sasa watu walikuwa wanahoji, Yesu alikuwa anazungumzia eneo la zaka kwamba watu waendelee kufanya kama vile sheria ya Musa. Walikuwa wanasema kwamba kwa upande wa zaka ni lazima 10%. Ndio maana Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Haki gani hiyo ya Mafarisayo? Ni yale matendo waliokuwa wanayafanya kwa njia ya sheria, ikiwemo kutoa zaka kwa 10%. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakuna sehemu yoyote kwenye Agano la Jipya ambayo amekataza watu wasitoe zaka. Naomba nirudie hiyo. Hakuna sehemu ambayo Yesu amekataza watu wasitoe zaka. Lakini kuhusu habari hizi mistari miwili, Yesu alikuwa anawakemea Mafarisayo kwa sababu kuna vitu walikuwa wanajihesabia haki, lakini kuna vingine wameviacha. Na kumbuka, huu ni utamaduni ambao umeshatengenezwa, watu wameshazoea. Kwa hiyo kuacha ule utamaduni sio kazi rahisi, wala sio jambo la siku moja au la siku mbili. Ilihitaji mazoezi au kuendelea kufundishwa taratibu. Na Yesu mara nyingi alikuwa anajitahidi sana katika hizo hizo tamaduni walizokuwa nazo, anajitahidi sana kuingia humo kwanza ili kuwaleta, kuwafahamisha anachotaka kuwafundisha, kwa sababu ukisimama watu tayari akilini mwao, kwenye fikra zao zimejaa Torati ya Musa. Kwa hiyo ukihubiri kitu kingine tofauti na Torati ya Musa, kwanza kukusikiliza ilikuwa ni kazi ngumu, kwa sababu anajaribu kujiuliza hichi unachokisema kinatoka wapi. Kwa hiyo ilibidi ili kuwaleta katika Agano Jipya aanze kuandaa taratibu katika yale yale mambo waliozoea Agano la Kale ya Torati, na baadaye kuwaingiza katika Agano Jipya, au kutoa kwa kuhesabiwa haki kwa njia ya imani au kwa neema na sio kwa matendo. Kwa maana hiyo, unapotoa zaka kwa Agano Jipya sio dhambi na sio vibaya, ni sahihi kabisa, kwa maana ya 10%.
Kama una mshahara wa 50,000, nilisema 10% ni ngapi? Ni shilingi 500. 5,000, 5,000. Kama ni una mshahara wa 50,000, 10% ni 5,000. Kwa hiyo haizuilii. Sio kwamba kwa sababu ni Agano Jipya ina maana Yesu amezuia ile asilimia isiendelee kutumika. Unaweza ukaendelea kuitumia ile asilimia kwa maana ya kutoa sawasawa na mapato yako, lakini isiwe ni sheria kwako, kwa maana ya kwamba ukitaka kuongeza unaweza ukaongeza, ukatoa 20%, ukatoa 30% au ukatoa 100%. Kwa sababu nimesema kimsingi kila tunachopata 100% au kila tulichonacho 100% ni cha nani? 100% ni vyote tulivyo navyo ni vya Mungu. Tulivyo, kama ulikuwepo siku ya jana, tuliweka msingi mwanzoni kabisa tukasema kwamba kimsingi asilimia ya vitu vyote tunavyomiliki ni vya Mungu. Kwa tunavyotoa 10% kumpa Mungu haimaanishi kwamba hiyo ndio 10% ndio ya Mungu. Yaani sio kwamba ile ndio kwamba ni ya Mungu. 100% ni ya Mungu, ila ametuagiza tu kwenye zaka tutoe 10%. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona niseme hiyo kwa sababu unaweza ukasema kwamba sasa kumbe tuko kwenye neema, hamna haja ya kutoa kumbe zaka sasa. Hapana. Mstari huu Yesu alikuwa anawakemea, na kimsingi Yesu alikuwa anawaambia Mafarisayo. Halikuwa fundisho, kwa sababu lingekuwa fundisho angekuwa anaongea na wanafunzi wake anawafundisha, lakini hii ilikuwa ni lugha ya kukemea. Ndio maana anaanza na neno ole, ole, ole. Ukisoma hiyo hotuba ya Mathayo 23, ukianza mstari wa kwanza mpaka wa 23 utakutana na neno ole, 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 ole wenu, ole wenu, ole wenu, ole mpaka unafika 23. Kwa hiyo alikuwa anawakemea Mafarisayo. Kimsingi sio fundisho, kwa sababu alikuwa haongei na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jamani, usije ukatoka hapo ukasema kumbe Bwana tuko kwenye neema, nisitoe hata 10%. Nitakuwa natoa 8%. Mimi nitakuwa sitoi tu. Hakuna sehemu ambapo Yesu amekataza watu wasitoe, hicho kitu hakipo. Ila msisitizo ambao Yesu ameuweka kwenye Agano Jipya ni kwamba unatoa kulingana na namna ulivyobarikiwa. Aliyepewa vingi analazimika kutoa vingi, aliyepewa kidogo analazimika kutoa kidogo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kutoa ni mtazamo. Kutoa ni mtazamo. Kwa sababu swali la kwanza la kujiuliza wakati unatoa, usimuone kwanza mtu anayepokea. Unatakiwa umuone Mungu kwanza, halafu ndipo umuone mtu anayepokea. Sawa? Swala la kutoa, haitakiwi uanze kumuona mtu kwanza kwamba ninatoa kwa mchungaji, anaipokea mchungaji, au ninatoa kwa yatima, anaipokea yatima, ninaitoa kwa mjane, anaipokea mjane. Akili yako au fikra zako zinatakiwa zianze kumuona kwanza Mungu kabla ya kumuona huyo anayepokea. Kwa hiyo mtazamo, kutoa ni mtazamo kwanza, halafu Kinafuata kitendo cha kutoa. Kutoa ni mtazamo kwanza, hali yako ya moyoni wakati unatoa zaka, wakati unatoa sadaka yako, wakati unatoa malimbuko, mtazamo wako kwanza wakati wa kutoa, hali yako ya moyoni wakati wa kutoa vina maana kubwa kabla ya kufikiria yule ambaye anakipokea unachotoa. Kama unatoa kwa ajili ya Mungu, unatakiwa umuone Mungu kwanza, ujione kwamba unatoa kwa ajili ya Mungu, halafu unapeleka mahali ambapo Mungu ameliketisha jina lake ili aweze kukubariki. Jamani, tangu Agano la Kale sehemu ya kutoa ni muhimu sana. Ni lazima utoe sehemu ambayo Mungu ameliketisha jina lake au ameamuru baraka zako wewe kutokea hapo. Kwa maana nyingine, unatoa sehemu ambapo unalishwa kiroho na kustawi kiroho. Unatoa mahali ambapo Bwana ameamua kuliketisha jina lake. Ni muhimu sana. Usitoe tu, usitoe tu, usitoe tu kama kawaida. Usitoe tu kama kawaida. Lazima utoe katika mahali ambapo Mungu anakuelekeza utoe. Mahali ambapo Bwana ameliketisha jina lake. Mahali ambapo unakula neno na kushiba. Mahali ambapo unapata uongozi wa kiroho. Mahali ambapo mtumishi wa Mungu anakuhudumia na unastawi. Kwa hiyo kutoa, nimesema ni mtazamo. Unamuona nani wakati unatoa? Je, unafikiria kwamba unatoa kwa ajili ya mtu au unamuona Mungu katika kutoa kwako? Kwa sababu ukimwona Mungu katika kutoa kwako hautakuwa na manunguniko hata kama usipopata kile ulichokitarajia. Ila ukimwona mtu anayepokea ndio ambaye anapokea sadaka yako, kuna muda utaanza kutarajia pengine kitu fulani kutoka kwake, na siku utakapokikosa utakwazika. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya kimsingi swala la kiasi unachotoa ilikuwa ni kulingana na ulivyofanikiwa au ulivyobarikiwa. Kwenye Agano la Kale ilikuwa tayari kimeshapigiwa mahesabu, kama ni zaka 10%, kama malimbuko iliwekwa na sheria kabisa namna ya kujua malimbuko. Zao la kwanza. Kama ni sadaka iliwekwa kabisa maalum. Lakini unapokuja kwenye Agano Jipya, Biblia tunaona msukumo au uzito zaidi unawekwa katika kutoa kulingana na ulicho nacho. Ndio maana hautakiwi kumlazimisha mtu kwenye swala la kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakiwi kumlazimisha mtu hata kidogo. Labda kama ni michango mingine hiyo ambayo tunakubaliana, Kweli tukishakubaliana kitu kama ni mchango lazima tutoe. Lakini linapokuja swala la sadaka, linapokuja swala la zaka, sio vizuri sana kumlazimisha mtu. Sio vizuri sana kwa sababu kutoa kwake ili abarikiwe inategemea sana hali yake ya moyoni, anavyoona wakati anatoa. Kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 41. Kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 41. Marko sura ya 12 mstari wa 41. Naye akaketi kuelekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. 44. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umasikini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Huyu ni Yesu anazungumza. Ameketi sehemu anaangalia chombo cha sadaka, watu wanavyotoa. Kwa hiyo watu wakapita pale, waliokuwa na mahela yao wakaweka, lakini kwa sababu Yesu alikuwa anaweza kuona ndani ya moyo wa mtu hali yake ikoje, aligundua kwamba wale watu wanatoa kwa sababu ni ziada, ni ziada. Kwa maana nyingine, anatoa ili kujionyesha, anatoa kwa sababu kimsingi ile ziada hana sehemu ya kuipeleka, kwa hiyo inabidi tu aipeleke kanisani au aweke kwenye sanduku. Na walitoa kiasi kingi, hela nyingi za kutosha. Lakini akapita mjane akaweka senti yake 2. Akasema, nawaambia katika hawa wawili huyu mjane ametoa zaidi ya huyu tajiri, kwa sababu katika hazina yake ametoa chote. Kwa maana ya unatoa kwa kadri ulivyofanikiwa. Wale matajiri walitoa ziada, hawakutoa chote au ile sehemu yote ambayo ilitakiwa kwa kadri walivyobarikiwa watoe. Lakini huyu masikini pamoja na kutoa senti 2, inawezekana akiba yake ilikuwa ni senti 3 au ilikuwa ni senti 4. Kwa hiyo unapokuwa na senti 4, tukisema 10% inakuwa ni ngapi? Ni senti 2. Ni senti 2? Hapana. Labda tuseme ni senti 20. Kama ni senti 20, 10% inakuwa ni ngapi? Senti 2. Kwa hiyo ndicho alichokuwa nacho na ndicho alichomtolea Mungu. Na Yesu anasema hakika katika hao wawili kama kuna mtu ambaye anastahili kubarikiwa kwa kile alichotoa ni huyu maskini alivyotoa. Kwa hiyo msisitizo wa Agano Jipya ulikuwa kutoa kulingana na ulivyofanikiwa. Lakini si tu kutoa kwa vile ulivyofanikiwa, ilizungumza pia kutoa kwa imani. Kutoa kwa imani. Kutoa kwa imani. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4, alafu tutaenda kwenye Waebrania. Aya, anasema Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4, Habili naye akaleta mazao ya kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Bali mstari wa 5, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Sawa, nataka nisome na Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Biblia inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Nataka uone hilo neno, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Na ukiangalia kiundani hii dhabihu ambayo nazungumza hapa, kimsingi ni malimbuko. Alikuwa anazungumza kuhusu sadaka, lakini aina ya malimbuko. Anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora. Dhabihu iliyo bora. Kwa lugha nyingine ni malimbuko, kwa sababu ukiangalia katika kitabu kile cha Mwanzo tuliyosoma ile sura ya 4 mstari wa 4, unaweza ukaona pale Mungu anawaagiza waweze kuandaa mazingira kwa ajili ya kumtolea. Lakini tunaona Kaini akaleta mazao ya ardhi ambayo ni sadaka kwa Bwana. Lakini Habili akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni sadaka bora zaidi au limbuko bora zaidi kwa ile mifugo aliyokuwa nayo. Jamani, nimesema limbuko maana yake ni zao la kwanza. Unapotoa malimbuko maana yake unatoa zao la kwanza. Unapokuwa na mifugo ikazaa watoto labda wawili watatu, yule aliyenona unamtolea Bwana kama vile limbuko, kama zao la kwanza. Kwa hiyo Habili alimgusa Mungu kwa sababu kwanza alitafuta kitu ambacho ni bora, na sadaka ili iweze mara nyingi kumgusa Mungu ni kitu ambacho unatoa na unasikia moyoni kwa kweli, yani unasikia kuna sijui nikisema maumivu nitakuwa nakosea, ila unasikia kuna gepu moyoni ya kwamba kwa kweli nimetoa, kwa kweli nimetoa. Utoaji huu, kwa mfano nikizungumzia sadaka, tukianza kwa Abraham alivyomtoa Isaka, hivi ile ilikuwa ni sadaka ya nani? Ilikuwa ni sadaka ya kawaida ile kumtoa mtoto wako? Yaani ilikuwa unaitoa, lakini kiukweli ukiangalia moyoni, sema yani nimchinje mwanangu kweli? Yaani nimchinje mwanangu? Lakini Bwana ameniambia sasa, lakini sawa ameniambia, lakini nimchinje mwanangu kweli? Kwa hiyo ni sadaka ambayo inatoka ikiwa na Lakini inabeba kitu kikubwa sana kwa Mungu. Yaani unatoa mpaka unahisi kuna pengo kuna uwazi, kuna pengo limetengenezwa katika kutoa kwako. Sadaka. Hivi sisi unaposema kutoa sadaka, huwa tunatoa ziada au tunatoa kulingana na Mungu alivyo tubariki? Jamani, si huwa tunaweka sadaka kwenye kikapu hichi hapa? Si ndio? Hivi tunatoa ziada au tunatoa kulingana na Mungu alivyotufanikisha? Na ukitoa kulingana na Mungu alivyokufanikisha, lazima uhisi kwamba kuna kitu moyoni kimechomoka, kimeambatana na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba ulete milioni 10, sijui milioni 20 ndio ujisikie kwamba jamani, yani moyoni mwangu kwa kile kile ambacho Mungu tu amekubarikia, hicho hicho Mungu ndicho anachotaka uaminifu. Hicho hicho. Kwa sababu tukisema twende kwa sheria tukadirie kila unachokipata. Hivi ni kweli tunaweza tukakadiria kila unachopata? Na kweli kiuhalisia kabisa Mungu anakuona katika kila mapato yako unayopata unamtolea Mungu. Ni kweli? Tukiamua twende kwa sheria kabisa. Kwa mfano, tukiamua twende kwa sheria, zaka ni 10% ya mapato yako yote. Umetembea mtaani, umekutana na mtu, mtumishi wa Bwana, yaani kwa kweli nimekuona, nimejisikia kubarikiwa sana. Yaani naomba leo ukanywe maji ya moto. Akakupa 50,000. Amina, ubarikiwe sana. Hivi kweli huwa tunatenga 5,000 kwenye ile 50%? Si unaweza ukaenda nyumbani ndio ukakumbuka kuna sukari iliisha, kuna unga uliisha, kuna nini na nini na nini, umekuja kukaa hivi mtoto sijui ada, sijui nini nini, imeshaisha. Jamani, si kweli? Au naishi kwenye dunia tofauti jamani na dunia za dunia hii. Kwa hiyo kimsingi tu hata tukiamua twende kwa sheria, ndugu zangu, ni ngumu kuitimiza yote, sheria yote. Haiwezekani. Na ndio maana Yesu akaja akasema, jamani, hatuokolewi, hatubarikiwi kwa matendo ya sheria, hatubarikiwi kwa matendo yetu, tunabarikiwa kwa kutoa kwa imani, tunabarikiwa kwa kutoa kwa kiwango ambacho moyoni mwako unasukumwa kutoa na sio kulazimishwa au kwa sheria. Kwa sababu kimsingi hata tukiweka sheria bado tu hautafanya 100%. Jamani, kwani kuna hela ngapi zimepita mikononi mwetu hapa hatujawahi kuzitolea hata 10%, lakini kimsingi ni mapato yetu. Si ni nyingi sana? Sasa tukisema twende kwa sheria hatuwezi, hatutaweza. Lakini Mungu ametupa neema ya kutembea au kwa kufanya utoaji kwa njia ya imani. Kwa kadri ambavyo anakubariki ndivyo kwa kadri ambavyo unaweza kutoa. Kwa maana nyingine, Mungu hataki utoe ukiwa una hasira, ukiwa umechukia. Hiyo sio sadaka ambayo Mungu anaifurahia. Kama mnakumbuka ile jana tulijifunza aina za zaka, nikasema kuna zaka ya kula. Ile zaka ya kula ilitakiwa unatoa zaka wakati huo unafurahi, ikiwezekana unacheza kabisa.
Inawezekana unagonga cheers ya soda, yaani unafurahi na matarumbeta, ukiweza kupiga kualika matarumbeta. Jamani, nimebarikiwa na mtolea Bwana zaka. Haleluya, nimebarikiwa jamani. Oh Mungu chukua, Mungu. Unafurahi. Ndiyo maana Yesu alipokuja akasema, mimi sitaki kuwawekea nira shingoni, hapana. Mimi ninachotaka kwa kila tu nilichokubariki, kiwango kwa kadri nilivyokubariki. Tunaona katika mifano yote ya Yesu hakutoa kiwango kamili kwamba kwa hiyo huyu ili ubarikiwe ni lazima utoe 200,000, hiyo ndio utakuwa umebarikiwa. Katika mifano yote ya Yesu aliyokuwa anatoa, alikuwa anaangalia moyo wa yule anayetoa, ule moyo wa mtu anayetoa. Anatoa kwa sababu ana upendo wa Mungu ndani yake. Anatoa kwa sababu gani anatoa? Au kwa sababu tu ana ziada, anaamua tu kutoa. Lakini Yesu anakuja kusema kwamba huyu mwanamke ametoa zaidi kwa kutoa senti 2, kwa sababu kimsingi ametoa kulingana na jinsi ambavyo alivyofanikiwa. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa habari ya ile changizo, Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake. Kwa hiyo msisitizo wa Yesu ulikuwa utoe kwanza, utoe kwa imani, kwa sababu tunaona mfano wa mtu aliyetoa kwa imani na akabarikiwa na Mungu. Bwana akaikubali dhabihu yake au limbuko lake kwa Habili. Lakini tunaona katika ile mifano miwili ya Yesu aliyoitoa, huyu mwanamke aliyetoa senti 10, senti 2, na yule mfarisayo ambayo alikuwa anasema kwamba mimi sio kama wengine wazinzi, sio kama wengine, mimi namtolea Bwana zaka. Lakini yule mtoza ushuru akajipiga kifua akasema mimi ni mwenye dhambi. Yesu akasema hakika huyu amehesabiwa haki kuliko yule Farisayo. Kwa sababu gani? Huyu alikuwa anatoa kwa ajili ya majigambo, alikuwa anatoa kwa kujifananisha na mtu mwingine, alikuwa anatoa wakati tayari ameshajihesabia haki kwa matendo yake. Kwa hiyo Yesu akasema kwamba hapana, hatutoi kwa sababu tunajihesabia haki kwa matendo yetu, lakini tunatoa kwa sababu ya imani, tunatoa kwa imani. Sawa. Sasa hebu tuone utofauti wa utoaji katika Agano la Kale na Agano Jipya. Umegundua utofauti gani? Umegundua utofauti gani kati ya utoaji katika Agano la Kale na Agano Jipya? Umegundua tofauti gani? Tofauti ya kwanza, au nisiseme tofauti, niseme uhusiano. Uhusiano uliopo kwamba kuna vitu vingine pengine Agano la Kale vilikuwepo na bado Agano Jipya vinaendelea, Na kuna vitu ambavyo vilikuwa kwenye Agano la Kale alafu vikakoma lilipoingia Agano Jipya. Twende kwenye zaka. Agano la Kale zaka ilikuwa ni kiasi gani? Ilikuwa ni kiasi gani? 10%. Agano Jipya ilikuwa ni lazima iwe 10%? Hapana, unatoa kulingana na ulivyofanikiwa. Ukijisikia kutoa 10% kama zaka sawa, ukiamua kutoa 20% ni sawa, ukiamua utoe 30% ni sawa. Sawa. Uhusiano wa pili, huo ni uhusiano wa kwanza huo, kwamba kiasi cha zaka kilikuwa ni 10%, lakini Agano Jipya haikuwekwa wazi kiasi, ila ulikuwa unatoa kulingana na unavyofanikiwa. Sawa. Uhusiano wa pili, katika Agano la Kale walikuwa wanatoa mara moja tu kwa mwaka au baada ya miaka mitatu kwenye zile aina za zaka tulizokuwa tunazisema. Lakini kwenye Agano Jipya unasubiria mpaka mwaka uishe ndio utoe zaka? Unatoa muda wowote, si ndio? Sawa. Ngoja nizirudie, naona watu wanaandika, kumbe inaweza kaa naenda haraka. Agano la Kale nimesema uhusiano wa kwanza ulikuwa kiasi kilikuwa kinajulikana cha zaka ni 10% au sehemu ya 10, lakini kwenye Agano Jipya hakikutajwa au hakikuwekwa wazi. Kwa maana hiyo unaweza ukatoa kiasi kulingana na ulivyofanikiwa, na haikukatazwa pia kutoa 10% kama zaka. Kwa hiyo kulikuwa yani ni kama pako wazi, moyo wako ndio utakavyoamua kiasi cha kutoa na Mungu jinsi ambavyo anasema na wewe. Uhusiano wa pili nimesema ile mara ngapi walikuwa wanatoa. Kwenye Agano la Kale walikuwa wanatoa mara moja kwa mwaka kwenye ile zaka ya wahitaji, lakini pia walikuwa wanatoa mara moja kila baada ya miaka mitatu kwenye ile zaka ya kula. Lakini kwenye Agano Jipya tunasema unatoa muda wowote ule. Kwa sababu gani hawa walikuwa wanatoa kwa mwaka mara moja? Pengine ilikuwa ni msimu wa mavuno. Kwa hiyo wanapopanda wanategemea wakishavuna ndipo waweze kufanya nini? Waweze kumtolea Bwana. Kwa hiyo inawezekana wakaja ule msimu wa mavuno ukawa mara moja kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo wanatunza, wanatoa mara moja kwa mwaka, wanaenda Yerusalemu kutoa. Lakini kwenye Agano Jipya ni muda wowote ule unaweza ukatoa, kwa sababu shughuli zetu hazitulazimishi kupata mavuno mpaka baada ya miezi 6. Kwa mfano, nakuta kuna mtu ni mfanyabiashara, yeye anapata mapato yake kila siku, si ndio hivyo? Kuna mwingine ni ameajiriwa, anapata mapato yake mwisho wa mwezi. Kwa hiyo sio rahisi huyu mtu anayepata mwisho wa mwezi kumsubirisha mpaka mwisho wa mwaka ndio aje kumtolea Bwana. Kwanza ukimsubirisha utakuta mwisho wa mwaka tayari lishatumika kwenye kitu kingine. Sawa, huo ni uhusiano wa pili. Uhusiano wa tatu, lengo la kutoa sadaka lilikuwa ni nini? Lengo la kutoa sadaka lilikuwa ni nini? Katika Agano la Kale tunaona lengo la kutoa matoleo au lengo la utoaji lilikuwa ni kumheshimu Mungu. Kumheshimu Mungu. Kama unakumbuka nilivyoanza kabisa, nilisema swala la utoaji lilikuwa ni jambo la kiutamaduni, halikuanza katika Katika kidini zaidi, ila ilikuwa ni swala la kiutamaduni. Walikuwa wanatoa kwa nia ya kuwaheshimu wakuu wao, kuwaheshimu wageni au kuwaheshimu miungu yao au kumheshimu Mungu. Sasa wakati sheria ilipoingia ya Musa. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kumheshimu Mungu. Je, katika Agano Jipya lengo pia ni kumheshimu Mungu? Tunatoa kwa sababu tunamheshimu Mungu? Ndiyo, si ndio? Hiyo inaenda pia kwenye Agano Jipya, si ndio? Sawa. Kwenye Agano la Kale tunatoa kwa nani? Tulikuwa tunatoa kwa makuhani, kwa ajili ya wageni, kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya masikini. Je, katika Agano Jipya tunatoa kwa ajili ya hao? Katika Agano Jipya tunatoa kwa ajili ya hao? Ndiyo. Makuhani ni kina nani? Ni wahudumu wa Injili, ndio wanasimama katika eneo la makuhani, si ndio? Wahudumu wa Injili. Ndio maana Paulo anasema mnitengee katika ile Wakorintho wa kwanza, katika kila juma mfanye changizo ili ninapokuja kwa ajili ya kuwahubiria msije mkapata shida kuanza kufanya changizo, nikute tayari nimeshajiandaa. Kwa hiyo walikuwa wanatoa kwa ajili ya wahudumu wa Injili, kwa maana mitume, wanafunzi wa Yesu waliokuwa wanafanya kazi ya Injili, ukijumuisha pia na makuhani. Kwa hiyo hii tunaona inaenda pamoja, inataka kufanana kabisa. Agano la Kale na Agano Jipya inaenda pamoja. Sasa kuna swali linaweza likaibuka. Kuna swali linaweza likaibuka kwamba sasa, mtumishi, tumesoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 8 mpaka 12. Inasema ya kwamba nyinyi mmelaaniwa kwa sababu mnazuia zaka, hamtoi. Tunakumbuka tulivyokuwa tunasoma hapo kwenye Malaki. Je, katika Agano Jipya tusipotoa ile laana ya Malaki sura ya 3 mstari wa 8 mpaka 12 inatuhusu? Inatuhusu? Kwa sababu unajua kile kitabu cha Malaki nilikuzungumza jana nadhani. Tunaona historia yake wakati kimeandikwa na kilikuwa kinawahusu wakina nani. Unajua, unaposoma Biblia jamani, ni muhimu sana kutambua maudhui. Ni muhimu sana kutambua maudhui. Si kila kitu unachokisoma katika Biblia unaweza ukakihusianisha katika mazingira yako wewe kwa sasa. Lazima utambue mwandishi alikuwa ana lengo gani wakati anaandika kile kitabu au wakati anatoa ule waraka. Na ukishatambua alikuwa ana lengo gani, lazima utambue ya kwamba alikuwa anawaandikia akina nani. Ukishajua walikuwa wanaandikiwa akina nani, lazima ufuatilie kujua alikuwa ana lengo la kurekebisha kitu gani katika hao watu ambao anawaandikia. Ukishaelewa hilo, unahusianisha sasa na mazingira yetu ya sasa hivi.
Je, hilo jambo lina uhalisia katika wakati wetu wa sasa, au linaendana na mazingira ya wakati wetu huu wa sasa? Au tunaweza kubeba yale maudhui tukayaleta kwenye jamii yetu na yakakubalika au yakaendana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu usipojua namna ya kuisoma Biblia kwa namna hiyo, kuna vitu unaweza ukavisoma na ukaondoka navyo na ukapata tafsiri ambayo sio sahihi. Kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Kitabu cha Wakolosai sura, au ngoja niisome hii mistari, niisome tu uiandike, alafu baadaye tutaanza kusoma mmoja baada ya mwingine. Na naisoma tu mistari, wewe iandike, tutaanza kusoma mmoja mpaka mwingine. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Alafu andika Warumi sura ya 3 mstari wa 20. Alafu huo mstari wa 20 hapo utaweka mkato mbele, utaweka mstari wa 28. Kwa maana tutasoma kwa kuruka mstari wa 20 na tutasoma na mstari wa 28. Alafu tutasoma tena Warumi sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Alafu tutamalizia, tutasoma Waibrania sura ya 11 mstari wa 4. Wakolosai sura, nimesema Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14, nikasema Warumi sura ya 3 mstari wa 20, unaweka mkato pale mstari wa 28. Nikasema Warumi sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, halafu nikasoma Waibrania sura ya 11 mstari wa 4. Sasa ngoja nianze na Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kushtakiwa kwa hukumu zake, aliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Warumi 3:20. Warumi 3:20. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Twende 21. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. 22. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. 23. Kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. 24. Wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. 25. Ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanishi kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki ya wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. 27. Kuwapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. 28.
Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Warumi sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakikataa kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaje, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Waibrania 11 mstari wa 8. Waibrania 11 mstari wa 4. Biblia inasema, hiyo ndio nimetoka kuisema. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu. Sasa hii mistari yote ambayo tunaisoma, unajifunza nini? Unajifunza ya kwamba kwa sababu kutoa kwa aina ya Agano Jipya kulitegemea na kile kitu ambacho Mungu amekubariki. Kwa aliye na vingi anatakiwa kutoa vingi, kwa aliye na vichache anatakiwa atoe vichache, na hatuko tena chini ya sheria. Kwa hiyo kimsingi, unapotoa kidogo wakati umebarikiwa sana, unakinzana na kanuni ya utoaji kulingana na Agano Jipya. Na kwa tafsiri yake huwezi kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msukumo wa utoaji katika Agano Jipya ilikuwa unatoa kwa kadri ya ulivyofanikiwa. Kwa hiyo ili uweze kumgusa Mungu katika eneo lako la utoaji, kama vile Yesu alivyokaa pembeni ya kikapu akaguswa na yule mama aliyetoa senti 2, akasema hakika huyu ametoa zaidi ya yule. Ilitegemea anatoa kulingana na amefanikiwaje. Na kwa hiyo unapotoa kwa namna ya tofauti na kanuni hii, unapotoa kwa maana unatoa ziada, maana yake unajifungia wewe mwenyewe mlango wa kutokubarikiwa. Sijui nimeeleweka jamani? Naeleweka? Hatuhesabiwi haki kwa matendo. Malaki, nabii Malaki alikuwa anashughulika na tatizo lililowahusu wana wa Israeli kipindi hicho, wakati wanatoka uhamishoni kutoka Babeli kwenda Yerusalemu. Na alianza kuzungumza na tatizo lililotengenezwa na makuhani. Ukisoma hiyo Malaki sura ya kwanza mstari wa kwanza. Sura ya pili unaona anazungumza tena kwa habari ya makuhani, shida ambayo makuhani walileta kwa kutowafundisha watu namna nzuri ya utoaji, na hivyo watu wakawa hawatoi. Na kwa sababu watu hawatoi, kulikuwa hakuna chakula kwenye ghala au kwenye nyumba ya Mungu. Na kwa kinywa chake Malaki anatoa unabii, anasema nyinyi mmelaaniwa kwa sababu hamtoi kwa jinsi inavyotakiwa, hamtoi zaka iliyo kamili kwa maana ya kulingana na sheria ya Musa. Lakini tunapoingia katika Agano Jipya, tunaenenda kwa sheria ya Roho, kwa sheria ya imani. Tunatoa kulingana na tunavyobarikiwa. Na kwa namna hiyo, ili uweze Inavyosema. Yaani nataka twende kwa namna ya kwamba tusiendelee kutoa kwa mazoea. Sinajua jamani kutoa kwa mazoea, eh? Yaani ndio maana unatakiwa kabla ya kutoka nyumbani uinenee sadaka ambayo unaileta kanisani. Yaani kabla ya kufika kanisani umeshafanya maandalizi, umeinenea sadaka yako na unajua ya kwamba nitatoa hiki. Sio unakuja ndipo unaangalia sasa, sijui nitoe shilingi ngapi, yaani unaanza kukisia, sijui nitoe shilingi ngapi, sijui 1000, sijui 2000, sijui jelo, unakisia. Sasa hiyo ni sadaka au ni matoleo ambayo hayana maandalizi, na hata kubarikiwa kwake itakuwa ni kwa kubahatisha. Bwana anajua anavyozungumza na watu wake. Bwana anajua anavyozungumza na wewe kwa eneo la utoaji, anazungumza kwa kiwango chako, kwa jinsi alivyokufanikisha. Anavyozungumza na mimi, anazungumza kwa kadri ya kiwango ambacho mimi amenifanikisha. Na kwa hiyo hatutakuwa na kiasi sawa katika kutoa, kwa sababu kila mtu atatoa kulingana na jinsi moyo wake unavyompa kupenda. Atatoa kulingana kwa jinsi ambavyo moyo wake unampenda Yesu. Atatoa kulingana na jinsi anavyohisi Bwana ametenda katika maisha yake, kwa maana amemfanikisha katika kile kile kiwango. Kwa maana hiyo atakuwa na maandalizi ya nitamtolea nini Bwana. Atakuwa na maandalizi. Habili na mwenzake Mungu aliposema kwamba wamtolee, mmoja akasema kwa sababu Mungu amesema nimtolee, ngoja tu nikusanye mazao niliyopata. Akachukua mazao hapo na nini na nini, haya Mungu, haya hapa. Lakini mwenzake akasema Mungu anataka nimtolee, nimtolee nini Mungu? Akasema mimi ninachukua katika mazao, katika mifugo yangu yote iliyonona, yote iliyonona, kama ni ng'ombe yule aliyenona vizuri namchukua huyo, kama ni kondoo, kama ni mbuzi, kama ni yani mifugo yote. Akasema mimi kwa kweli, kwa jinsi ambavyo ninamheshimu huyu Mungu, kwa jinsi nilivyoona alivyonibariki hivi, mimi natoa sehemu bora ya katika vyote ambavyo amenipatia. Alafu Biblia inasema Habili akahesabiwa haki kwa imani, kwa jinsi alivyotoa. Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Mungu. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo ya yale mambo yatarajiwayo. Kwa maana hiyo, Habili wakati anasema kwamba sadaka yake au malimbuko yake yalipokelewa kwa njia ya imani, ina maana alisikia sauti. Alisikia, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Alisikia wakati Mungu anazungumza kwa habari ya utoaji. Na aliposikia, kwa sababu imani huja kwa kusikia, na imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, akawa na uhakika ya kwamba nina uhakika ya kwamba nikimtolea hiki Mungu nitaufurahisha moyo wa Mungu. Na ndio maana akatoa, akahesabiwa haki. Yule ndugu yake akachukia, lakini Mungu akamkumbusha yule ndugu yake, akamwambia, sasa wewe unachukia, lakini usingetenda mema Nisingekubariki? Ule Mwanzo sura 4 mstari wa 7, wakati Mungu anamjibu nani Habili, anasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7, kama ungetenda vyema hutapata kibali. Kwa maana ya kwamba kila mtu ana nafasi ya kubarikiwa. Kila mtu ana nafasi ya kubarikiwa, ya kugusa moyo wa Mungu. Ila inategemea unatenda kwa namna gani? Unatoa kwa namna gani? Mimi ninachokiona wakati Mungu ananipa somo hili, anatamani tubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu ambacho mimi nimekiona ni kwamba Mungu anatamani tubarikiwe sana mwaka huu zaidi ambavyo hata tulivyowahi kubarikiwa. Yaani ndicho kitu ambacho ninakiona, kwa sababu unajua ni vitu vidogo, lakini ukivifuatilia ndani yake kuna siri kubwa sana. Vitu tu vidogo vya kawaida tu, lakini ndani yake kuna siri kubwa sana. Na nikuhakikishie, katika watu wanaotoa mara nyingi, mimi nimefanya kautafiti fulani kadogo, lakini sio kakubwa sana, ila kadogo. Watu wengi wanaotoa huwa wanabarikiwa sana. Hata kama sio kanisani, angalia hata wanasiasa, angalia hata watu tu wa kawaida tu wa duniani wanaotoa. Kama ni kutoa kusaidia sijui yatima, kama ni kutoa kufadhili watu sijui wenye matatizo fulani. Yaani unaweza ukazani kwamba hawa watu wanavyotoa ipo siku wataishiwa, lakini unashangaa ndipo wanaongezeka zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu kuna siri kubwa ambayo imejificha kwenye utoaji. Kuna siri kubwa ambayo imejificha kwenye utoaji, ambayo shetani hatamani tuijue hiyo siri. Anatamani tuendelee tu kutoa kwa namna ya mazoea tu. Kwa hiyo tunahesabiwa haki kwa imani. Tunahesabiwa haki kwa imani, sio kwa matendo yetu. Kwa kadri ambavyo Mungu amekufanikisha ndivyo atakavyohitaji kutoka kwako. Anahitaji kutoka kwako ili aone ya kwamba wewe unampenda, kwa maana ya kwamba kuonyesha ya kwamba unarudisha ule upendo ambao amekuonyesha. Anahitaji kutoka kwako kwa maana ya kusapoti kazi yake ya Injili yes, iweze kwenda mbele. Anahitaji kutoka kwako kwa sababu kuna mambo ya kusaidia wahitaji. Kuna mahitaji, iwe ni kanisani, iwe ni katika jamii yako, ambayo inakusubiria wewe ufanye katika nafasi yako ili lile tatizo liweze kutatuliwa. Kwa hiyo unapomtolea Mungu unafurahi kwa sababu unatoa kwa upendo. Unatoa kwa upendo. Unatoa kwa kufurahi. Yaani unamfurahia Mungu, umenibariki vingi. Uhai huu nilionao, Ni kwa sababu umenipa nguvu nilizonazo, si kwa akili zangu tu. Elimu nilionayo si kwa akili yangu tu, lakini ni wewe umenipa nguvu. Si mnakumbuka ile Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18? Hivi ni 8:18 au 18:8? 8:18 au 18:8? Ni 8:18, si ndio? Anasema hivi Kumbukumbu la Torati 8:18. Ndio, nasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. 19. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine. Sihitaji kusoma hayo mengine. 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo utagundua kwamba hata utajiri ulionao, hata mali ulizonazo, kimsingi aliyekufanikisha, aliyekuwezesha kuwa nazo ni Mungu mwenyewe. Maana ndiye ambaye anakupa nguvu, na hiyo nguvu ndiyo inayokuwezesha wewe kufanya kazi, na hiyo kazi unayofanya ndio inakuwezesha kupata kipato, na hicho kipato unachokipata ndicho utakachoweza kumtolea Mungu katika hicho. Kwa hiyo Mungu anakupa nguvu ya kupata utajiri. Anakupa mawazo mazuri, iwe ni ya kiujasiriamali, iwe ni ya kibiashara. Anachotaka tu ni kwamba umkumbuke pale utakapofanikiwa. Unamkumbukaje Mungu pale unapofanikiwa? Ni kuhakikisha ya kwamba unarudisha kwake kama heshima au kama kurudisha upendo ambao Mungu amekuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo natamani katika mwaka huu, yani sijui, lakini jamani, mimi naona Mungu anaenda kutubariki kwa viwango vikubwa sana. Yaani inategemea tu, ukiamini, ndio vitu vya rohoni viko hivyo. Ukiamini ukaamua kuvifanyia kazi, wewe mwenyewe tu utahisi mabadiliko. Ndicho kitu ambacho ninakiona. Tunasema ni mwaka wa mambo makubwa, inuka uangaze, si ndio hivyo? Mwaka wa mambo makubwa. Na ninaona Mungu, yani ninaona shuhuda nyingi sana za watu wamebarikiwa na Mungu katika mwaka huu. Jamani, mimi sitabiri, usije kusema nabii anaanza kutabiri. Kulingana na somo tulilosoma, ukiamua kuvifanyia kazi, wewe mwenyewe tu utaona. Ukiamua kuvifanyia kazi, utaona wewe mwenyewe. Utaona tu. Kwa sababu unajua kuna muda mwingine tunapata vitu vingi, lakini kimsingi hata vinavyoishaisha hatujui vinaishaje. Yaani unaweza ukapata mshahara tarehe 30, lakini tarehe 6 wewe ukashangaa yani imekata kabisa. Jamani, si ni vitu ambavyo vinatokea? Au umepata zako mafanikio fulani, umefanya biashara fulani, umepata hela zako nyingi tu kwa mkupuo, Lakini unashangaa, yani hata zilivyoisha hujui zimeishaje. Mungu anachotaka kutoka kwetu ni ule uaminifu tu. Ukimuonyesha uaminifu naye anakurudishia uaminifu, anakupa kingi. Yaani unaweza ukazani kwamba ninachotoa kwa Mungu ni kingi sana. Kwa hiyo ukasema, kwa nini nitoe hiki? Kwa nini? Lakini kimsingi kile ambacho Mungu anachokupa ili wewe uendelee kubaki nacho na kukuletea faida. Hivi haujui kuna watu wengine unajua wanapata kipato kidogo sana lakini wanaishi maisha ya kawaida na mazuri tu. Ulishawahi kuona hiyo? Yaani kuna mtu anapata kipato cha kawaida tu lakini anaishi maisha ya mazuri tu yale ya kawaida kabisa. Anaweza akapata 300,000, 400,000 kwa mwezi, lakini unashangaa tena, unaweza ukashangaa na huyo huyo ndio anakopesha watu ambao wanapata mishahara mikubwa sana. Jamani, au nasema kitu ambacho hakipo? Yaani kuna mtu anapokea milioni 2 lakini mshahara baada ya wiki unaisha, na kuna mtu anapokea 300,000, 400,000 lakini yeye anaenda mpaka mwezi unaisha, na huyu anayepata kingi muda mwingine mpaka anakopa kwa ajili kwa huyu ambaye anapata kidogo. Kwa nini? Mungu anaangalia uaminifu. Unapotoa, kuna baadhi ya mianya ya pesa zako zilikuwa zinaenda, Mungu anaanza kuminya, kuondoa hiyo hela ambayo ilikuwa inaenda huko. Unaweza ukapata hela nyingi ukashangaa hela unapozipata tu ndio watoto wanaumwa. Unaweza shangaa unapata hela nyingi, hela ukizipata tu unashangaa tu, hey, fulani amelazwa. Wewe shangaa hela tu umepata tu, unashangaa tu umepata sijui shida fulani. Ni mianya ambayo inatoa ile akiba, inatoa lile fungu ambalo kimsingi ungekuwa mwaminifu katika kutoa, Mungu angelinda hayo maeneo wala usingetumia hizo gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi ukijifanya sana mjanja ukasema mimi simtolei, kuna vitu tu vitaibuka ambavyo vitahitaji hicho hicho ambacho ungemtolea Mungu utakitoa katika eneo lingine. Mimi nakwambia utakitoa tu katika eneo lingine. Na utashangaa tu kama umepanda sijui mavuno yako, umepanda nini, sijui unashangaa ndio wadudu wamekuja wamekula, yani hamna kitu. Sio mfano mzuri lakini eti sio mfano mzuri. Lakini ni katika ile ile hali ambayo Mungu anatamani ufanye kwa ajili yake ili yeye aweze kuweka ulinzi na kumkemea yule alaye katika eneo la utoaji. Ni jambo dogo sana. Unaweza ukawa na mali nyingi lakini afya yako haiko vizuri, na unajikuta katika sehemu kubwa ya mapato yako unatumia tu kushughulikia maeneo ya afya. Na ukijichunguza kweli, hivi ninatoa kwa uaminifu? Kweli ninatoa kwa uaminifu? Unagundua kwamba sitoi kwa uaminifu. Sasa si bora uanze kutoa kwa uaminifu ili Mungu aanze kuziba sasa hiyo mianya. Kama ilikuwa ni magonjwa ya kila siku, mara haieleweki, sijui mara nini mara nini, unashangaa Mungu anayakata hayo. Unashangaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, unadunda tu. Watu wanakuuliza, hivi unafanyaje fanyaje? Mbona we kama mambo yako yanaenda tu? Kuna siri katika utoaji.
Bwana Yesu asifiwe. Basi natamani tumalizie hapo.